Yaani wewe utakufa kupitia mikono ya Sikujua. Si kama tunaelewana? Ondoa hofu. Mimi nipo. Mimi mzimuni walinipa kitu hichi kimoja, walinipa mkoba, na mkoba niliambiwa ni kwa ajili ya kuagulia, kwa ajili ya kutibia watu, lakini mimi kuna yangu mengi yananisibu, na ndio maana mkoba nimeubadilisha kuwa mkoba wa kichawi. Natumia hivi kwa faida yangu na kwa faida ya watu wengine. Hata wewe una faida nao, nitakusaidia.
Hiki nini? Eh? Hiki nini Chuchu? Miujiza hii.
Kinyota, hii ni miujiza isi. Haiwezekani. Yaani mtoto mkamatie mkononi, alafu ghafla tu hayupo.
Unajua nini? Huu mchezo. Yaani huu ni mchezo. Kuna mtu anacheza na familia yangu. Huyu nani?
Kinyota, upo kwenye vita kali sana. Wewe pamoja na walokusaidia wote. Sikujua kachukuliwa. Tutajitahidi kumrudisha.
We nani? Umejuaje? Eh? Unayajuaje haya? Au wewe ndo umemchukua mtoto?
Kinyota, huyu mtoto ni jini. Tena ni msaada mkubwa sana kwetu. Amesababisha mpaka wewe kuwa hivi, kwa sababu yeye ndo chanzo kikuu cha wewe kupona. Kwa hiyo kila anachotuambia inatubidi tumsikilize.
Chuchu, mnatakiwa mrudi nyumbani sasa hivi, na mkishafika hamtaki kutoka.
Sawa, tumekuelewa, tutafanya hivyo.
Ina maana wewe unamjua? Twende nyumbani.
Nimefika. Nilikwambia hivi kwangu ni vitu vidogo sana. Sasa hii ndo damu yako, lakini hii ndio sababu ya kifo chako. Hivyo kuwa makini kwenye hilo.
Mkuu, mimi nakuelewa tena sana tu. Mimi kama nilivyozifuta kumbukumbu za huyu mtoto, hapa nilipo sijihesabii kabisa kama mimi na mtoto. Sasa iache baki hivyo hivyo kuwa mimi sina mtoto. Si alitaka kuniua mimi? Sasa mimi kafara yangu ya kwanza ni yeye.
Vizuri, umenifurahisha huo ujasiri wako, na kama utakuwa hivi basi kila kitu kitakwenda kuwa chepesi, ila tuwe makini sana kila hatua tunayoipiga. Mzee Nguvu, usikimbilie mambo. Alafu kabla ya kufikiria kumtoa kafara huyo mnaofikiria kumtoa, ni vyema mkamtazama.
Inawezekanaje? Mbona sielewi?
Nisikilize, huu ni mchezo mdogo sana kwangu, sio kama unanielewa. Hivi unajua jina la nguvu limetokea wapi? Hizi ni siri za mababu na mababu. Nitakuonyesha kitu alafu nadhani utafurahia tu, sio? Umenielewa? Sasa itabidi tufanye mipango iliyokuwa imenyooka ili niweze kukuapisha na wewe uwe katika level, sio kama unanielewa?
Nimetoka mbali kuja.
Vipi dada, mbona kama una hasira hivyo?
Nipo kawaida tu, ila afadhali nimekuona hapa. Naomba kaa na kitunguu umweleze vizuri, sitaki aingie kwenye anga zangu.
Mbona sikuelewi? Unaweza ukaniweka wazi ni kitu gani ambacho kinatokea?
Sikiliza wewe, sina muda wa kukaa kukuelezea. Naomba ukae chini na mdogo wako umwambie achane na mpenzi wangu.
Sasa dada yangu, hilo si jambo la kukaa nyumbani tukazungumza si wote watatu?
Alipofikia sina muda wa kukaa naye chini eti nikaeleza hayo maswala tena. Naomba ukae naye uzungumze naye, nitakuja nimwharibu mtu.
Ugomvi kwenu wa nini? Kupishana kauli kisa mwanaume yanaumiza mapenzi, mungekaa chini muyazungumze. Anakuonesha tena kwa nduguyo unamfumania, unapotezea msamaha, unamwomba ukihitaji muyamalize.
Wanangu, vipi tena? Kuna usalama huko mtokako kweli?
Mama, yani we acha tu mama.
Kuna nini tena wanangu?
Mama, hapa hakuna usalama. Ujue wakati ule muda tumetoka hapa na sikujua. Nitaka kidogo nitoke naye, kuna sehemu nimpeleke kwa ajili ya kumfurahisha. Lakini mama, kabla tujafika lile eneo, ni ghafla. Ujue vitu vya ajabu eh? Yaani mtoto nilikuwa nimemshika mkononi. Ghafla kama kuna kitu kimepita hivi kikapita naye mama, ghafla sikujua akapotea.
Nini? Amepotea? Mbona mnanivuruga wanangu? Mbona mnanichanganya tena?
Mama, hii vita ni kubwa. Tena kubwa sana. Ila mimi nina imani, sikujua atarudi tu mama.
Mama, yani sijui kuna kitu gani hapa nyuma. Yaani kwa sababu changamoto inatoka kwangu, then sasa hivi inahamia kwa sikujua. Yaani sielewi ni nani mama, yani inanivuruga. Eh? Kwa sababu mtoto mama, yani ujue ni kimbunga eh? Shwa! Yaani tumepewa maelekezo, tumeambiwa turudi nyumbani hapa. Lakini mimi bado sielewi mama. Sielewi nampata wapi, anarudi saa ngapi, nimevurugwa.
Mwanangu Kinyota, hebu tulia kwanza. Maana ni jana tu umerudi hapa nyumbani. Naamini mambo yote yatakaa sawa. Sawa mwanangu?
Ni kweli kabisa. Ni bora ungemsikiliza mama kwa sababu wewe mwenyewe umetoka kwenye matatizo jana tu. Leo hii ujitie pressure. Iko kitu sio kizuri. Kinyota, naomba utulize akili. Wewe ondoa hofu. Sikujua lazima tumpate. Kama tuliweza kukuhangaikia wewe mpaka ukapona, sikujua ni nani tusimpate. Mimi imani hiyo mama ninayo. Sikujua tutampata.
Okay. Mimi nawaelewa. Lakini mimi hapa nje sitoki mpaka nimuone sikujua. Tofauti na hivyo inabidi sasa nijue nafanyaje. Hapa sikujua arudi.
Ni vitu vya ajabu kabisa jamani. Mauzauza gani haya yanatokea kila siku? Mtoto anapotea kabisa mikononi mwenu jamani.
Ni aje Bobo?
Baridi inakuwaje mdogo wetu?
Ase poa, habari za siku?
Ah, Mungu ni mwema.
Kuna jambo nataka nikuulize ndugu yangu. Vipi, una habari yote kuhusu Kinyota? Hali yake anaendeleaje?
Kusule Beach Boy kiukweli afya yake anaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hatua ya mwisho niliongozana na mama yake, nikaongozana na yule binti anaitwa Chuchu na yule dada yake anaitwa Kibiriti. Tulienda tukamkuta yupo dampo, tukampa msaada wa kwanza, tukamsaidia, tukarudi naye nyumbani kwao.
Aise, ashukuriwe Mungu. Kwa hiyo unataka uniambie Kinyota sasa hivi ni mzima kabisa? Mimi naona bora nikamuone nyumbani kwake kwa sababu kijana mwenzetu amepitia harakati ngumu, wakati mgumu. Mungu amesaidia, amepona. Nikifika kwake atapata moyo na atajua na watu wa karibu ambao walikuwa wanamzingatia kipindi ana matatizo.
Bwana mdogo, mimi nafikiria kwenda kumwona mtu ambaye ulimuona kipindi anaumwa sio wazo baya wala sio wazo zuri sana kwa sasa hivi. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu ile familia bado ina matatizo, na nilitaka ukae mbali na ile familia kwa sasa hivi ili usije ukaingia kwenye dosari. Unajua, tulipobahatika kufika naye yule kijana pale nyumbani, tulikaa kikao cha mwisho cha familia na yule mwanamke wake walimtimua pale nyumbani. Kwa lengo na mazumuni la mimi kukuzuia usifike pale, kwa sababu yule mwanamke aliondoka kama hajafurahia kabisa kilichotokea, na alionyesha nia ya kwenda kututendea ubaya wote tulioshirikiana kumsaidia yule kijana. Kwa hiyo sitamani usogee kwenye ile familia ukaingia kwenye matatizo, kijana mdogo kama wewe.
Ndugu yangu, siwezi kujaji kitu gani ambacho kinaendelea pale, lakini kwa kuwa wewe umenizuia na wewe ndio ulikuwa uko Beniti nao ndugu zake, mama yake, naona bora nikusikilize.
Ni nzuri hiyo, nimependa ulivyokuwa mkarimu na msikivu. Ah, samani, unajua tangu siku ya kwanza tumekutana, tulikutanishwa na Chuchu, lakini sikubahatika kulijua jina lako. Unaitwa nani?
Ah, mimi nakufahamu wewe, wewe ni Bobo, lakini mimi ni Mugabo, ndo jina langu.
Basi sawa, nisikilize mdogo wangu, mimi kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani? Nishirikishe, niko timamu kusikiliza.
Just call me goddamn shit. Usijali mdogo wangu, tuliza shumba, nikupe mipango tufanye maisha.
Dada yake, samani, njoo mara moja. Za saa hizi?
Salama, kwema?
Safi, mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Safi. We ni mwenyeji maeneo haya?
Ndiyo, mi ni mwenyeji wa mtaa huu.
Safi sana. Mi mwenzako mgeni, naitwa Kiwembe. Mwenzangu naitwa nani?
Mi naitwa Kibibi.
Nafurahi sana kukufahamu. Oh, Kibibi ni mzuri sana.
Asante.
Kibibi, mimi hapa ni mgeni, natafuta mwenyeji na nimekuangalia wewe unafaa kabisa kuwa mwenyeji wangu.
Hamna shida, karibu.
Nisaidie namba yako ya simu, nitakutafuta baadaye, alafu tutazungumza.
Hamna tatizo. Unaweza kunipigia muda wote.
Basi sawa, msalimie shemeji.
Basi sawa, kwa heri.
Haya. Safi sana, ameingia kwenye mtego. Hii sasa ndo safari yangu ya maangamizi imeanza.
Fikaje?
Sikujua mimi rafiki yako nimekusaidia kukutoa kwenye hatari, hivyo nilikuwa nakusubiri uamke nikupeleke nyumbani kwenu.
Babangu Kinyota yuko wapi na dadangu Chuchu? Maana nilikuwa nao.
Sikujua kuna watu wanakutafuta sana, wataka kukuua na kuchukua nguvu zako.
Nguvu? Nguvu gani? Na wakina nani wanataka kuniua?
Anayetaka kukuua ni mama yako.
Mama yangu? Mamangu anataka kuniua? Mbona mimi simjui mama yangu? Wewe unamzungumzia nani?
Usijali, utamjua tu, ila tenga kupeleke kwa babako Kinyota. Hem, nyanyuka hapo chini.
Dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu wali.
Mimi nataka kujua bado utaendelea kuwa na dada yangu au utatimiza kile ulichokuwa umeniambia? Na kingine, kile kibambo cha dada amenipiga, sio kwamba nilikuwa nashindwa kumrudishia, ila nimetulia ili nije kusikiliza maamuzi yako, utaamua nini?
Miaka ya kwenda, siku za pita, na nampenda ninashindwa kumwambia.
Okay. Unataka niachane na dada yako kwa sababu yako, si ndio?
Ndiyo, na ni kwa sababu nakupenda. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako, sitojali kama yule ni ndugu yangu.
Nataka nikupe mtihani mdogo sana, na kama unanipenda kweli, basi hiki utakifanya. Nahitaji umuoe dada yako ili mimi na wewe tuwe na nafasi kubwa sana kwenye penzi letu.
Nimuue dadangu? Kanifanyia kosa gani mpaka mimi nimuue? Hapana, mi siwezi. Yule ni ndugu yangu, damu moja.
Wewe naona hauko tayari kutetea penzi lako. Kama kitu kidogo tu hiki umeshindwa, inaonyesha dhahiri wewe unipendi na hauko tayari kutetea penzi lako. Sasa basi, ukiwa tayari kulifanya hili jambo, utaniambia ili niweze kukupa mbinu za kumuua vizuri. Obio Bage.
Kwa nini nataka nimuue dadangu? Ni kweli ninampenda. Imefikia tu mpaka niambie nimuue dadangu. Na ni kwa nini ameamua kuniambia hivi?
Zinanitesa, zinaniumiza, hisia za mapenzi nisoweza kufikisha.
Kiwembe, nakuona unavyohangaika kutafuta amani ya moyo, ila nikukumbushe kitu, nakuona unajaribu kupanda mazao jangwani kipindi cha jua kali. Kiwembe, hautapata kitu.
Hivi wewe binti, kwa nini unapenda sana kunifuatilia? Unatafuta nini katika maisha yangu? Alafu hii vita ya kwangu mimi na familia yangu, wewe na kuhusu nini?
Kiwembe, Usiponisikiliza mimi, yatakukuta makubwa. Nikushauri, lipa deni kwanza, ndipo upate amani ya moyo. Alafu acha tamaa ya kutamani mali za watu, utaangamia. Unayeshindana naye haumuwezi. Siku akizinduka kutoka usingizini, wewe na wanaokuunga mkono utakuwa mwisho wenu.
Nisikilize wewe binti, nakupa onyo, ukiendelea kunifuatilia siku tutokutana, na kuahidi sitakuacha salama.
Umeona? Nilisemaje mimi? Nilisema sikujua lazima arudi nyumbani. Sasa basi, si yule pale.
Stop!
Kinyota karibu.
Asinisogelee mtu yoyote.
Sikujua. Una nini wewe?
Baba, kwani mimi ni nani? Na mbona mamangu anataka kuniua? Kumbe mamangu yupo, hautaki kuniambia.
Mamako? Hebu nisikilize binti yangu. Hakuna mtu anayetaka kukuua wewe. Na huyo mama unayezungumzia anataka kukuua, ametoka wapi? Sikujua. Hivi unajua kama mimi nakupenda mwanangu? Hapa nyumbani tunakupenda. Eh? Mimi nafurahi kukuona umerudi. Sikia. Nipo mimi. Yupo Chuchu. Yupo shangazi yako Kiberiti. Pia kuna bibi yako. Presha ya nini? Hakuna atakaye kugusa wewe wala kukudhuru. Nipo mimi Kinyota, nitakusimamia. Usiwaze hivyo vitu mwanangu, sawa?
Sikujua. Hebu njoo mwanangu. Hakuna mtu atakaye kusogelea wala kukuumiza. Hebu njoo mwanangu. Kwanza wewe nani aliyekuambia mama yako anataka kukuua? Acha hayo mambo. Hebu njoo.
Sikujua. Sikujua. Una nini wewe? Sikujua. Tumpeleke ndani.
Ayulikani kaku.
Kinyota karibu nyumbani. Mtaani walituchosha ukikwa watu kinywani. Wewe wa kushinda majalalani. Ukweli wabaya wapo, pia wazuri wapo. Utachopanda ndicho utachovuna. Ndugu zako roho ziliwauma. Dua za usiku rudi nyumbani, kama namuona kiwembe akikuona. Usalama, usalama kabisa. Wakutamba kijita ye jembe, hakujua mpini amekosa.
Tosha. Basi uchawi umefika mwisho, kiwembe wote alowatambia, hata walilia kilio cha kusaga meno. Sikujua uko wapi nyumbani, sasa baba yupo shule, utakwenda chakula utakula, utapendeza. Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo kumbuka, kuna kesho, ipo siku. Mwisho wa ubaya jamani, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo kumbuka, kuna kesho, ipo siku. Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo kumbuka, kuna kesho, ipo siku. Jamani, mwisho, mwisho, mwisho.